Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Shilole pamoja na Esha Buheti. Kipindi cha nyuma bana iliweza kutokea zongo bifu ambalo lilisababishwa na listening party ya Alikiba. Ikasemekana kwamba Esha Buheti ni rafiki yake na Alikiba sana, ni kama vile mwanafamilia, lakini kwenye mwaliko alisahaulika. Kwa hiyo Esha Buheti akalalamika sana, akasema kwamba sometimes mtu unayemthamini lakini hakuthamini, vitu kama hivyo, na akajitoa, mimi kuanzia leo sitaki tena kuwa shabiki wa Alikiba, vitu kama vile. Unajua Alikiba akaomba msamaha, nadhani tuwaletea habari. Baadaye tena Alikiba ameenda kufanya interview, akaongelea kuhusiana na, akauliza swali kuhusiana na Esha Buheti, alafu akaongelea akajumlisha akasema kwamba ni inatokea kusahau mambo mengi, lakini Esha Buheti ni dadangu, ni mtu ambaye wa karibu, tunaheshimiana, vitu kama vile, nilisahau kumpa mwaliko. Akasema kwamba Shilole hakupewa mwaliko, hakumpa mwaliko, lakini alikuja kwenye shule, alishangaa yupo kwenye shule. Shilole ikafikia point akamind vitu kama vile, ikawa ni tafrani kubwa sana mitandaoni kiukweli, ikawa ni mikubwa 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 sana, na watu wakaongea mengi mengi, akawa ni mengi kiukweli. Alikiba akaongea hivi, Shilole na akaongea hivi, unajua zile, ilikuwa ni issue kubwa sana kiukweli. Sasa bifu likabaki kwa Esha Buheti pamoja na Shilole. Akadai kwamba Esha Buheti akasema kwamba huyu mwanamke huwa ana tabia mbaya, yuko hivi na hivi. Shilole ni mtu ambaye anafanya hizi, anafanya mambo, yani anapenda sana, anapenda masuala kama hayo, unajua zile kuingilia mashughuli ya watu, unajua zile, ikawa ni mabifu fulani hivi ambayo lilikuwepo. Esha Buheti akarudi kwa Team Kiba, akarudi kwa Alikiba na kuendelea kumshabikia msanii wake. Lakini pia Shilole akabaki anasema kwamba Alikiba amwezi Diamond, Diamond ndio mkubwa, vitu kama vile. Lakini mwisho wa siku bana wamekaa wakaona, kwa nini tuendelee kuwa na mabifu haya, unajua zile, kwa nini tuendelee kuwa na mabifu kati yangu mimi Shilole pamoja na Esha Buheti. Kwa wakakaa meza moja, kwa sababu wote hao ni wafanyabiashara, wanafanya biashara ya chakula. Huyu Esha Buheti anauza chakula kama Shishi, lakini pia Shishi pia anauza chakula kama Esha Buheti. Sasa Esha Buheti bana ameweza kuposti picha hapa, ni video by the way. Ameanzia kuposti Shilole, afu na baadaye tena Esha Buheti akaja akaposti na kaandika ujumbe kuonyesha kwamba watu bana bifu limeisha, wamesameheana vitu kama vile, na mambo yamekuwa bulbul, mambo ni burudani, unajua zile. Sasa Shilole ameposti video hiyo, hebu tuangalie kwanza video akiwa na Esha Buheti, alafu tuone alichokiandika ni nini. Kama vile tuangalie video, akaja kusema kwamba wambea haya kazi kwenu, Esha Buheti dada yangu una lolote la kuambia? Kwamba wambea kazi kwenu, Esha Buheti dada yangu una lolote la kuambia? Kwa sababu walikuwa wameshakurupuka watu, wanajua kwamba sisi tumekosana. Juma Lokole akaja kusema kwamba video ya kitambo hii msitishe. Wanasema kwamba Juma una nini lakini? Wanasema kwamba Kalima Story akasema kwamba du, haya bana tumeelewa. Wanasema kwamba tuone kama atashoboka kukujibu pamoja na kumtagi. Wanasema kwamba hatujapenda kiukweli. Wanasema kwamba Bingwena mnafiki sana wewe. Wanasema kweli wa Mbeya soko lao lipo mbioni kufa, watu washajua jinsi ya kuwaumbua wenyewe. Wanasema kwamba yani hapo ndo utajua tofauti kati ya Shishi na wengine. Wanasema kwamba sio vizuri, sijapenda kabisa mimi. Tena merudiana urafiki wakati mlikuwa mnarushiana vijembe. Haya bana, ila ongeleni, ongeleni sana. Wanasema kwamba tena Mungu awabariki undugu wenu usije kutokea watu wakaanza tena kuharibu hata siku moja. Nimefurahia sana kitu Shilole pamoja na Esha Buheti. Ongeleni sana. Esha Buheti pia naye akaja akaposti video ile ambayo kaiposti Shilole na kuja kuandika ujumbe kusema kwamba katika maisha yangu sipendi ugomvi wala malumbano. Katika maisha yangu sipendi ugomvi wala malumbano. Maisha mafupi haya jamani. Akasema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumeyamaliza. Nakumbuka hii video ilikuwa ni siku ya Nandy Festival, nikamtafuta Shishi kumsalimia, tukapata naye selfie moja kali. Nimesamehe kila kitu lilopita, kila lilopita, sababu sijui hatima yangu. Shilole, nakupenda na Mungu atujalie mwisho mwema. Nakupenda na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa hiyo watu kwa wamepatana, maanake ugomvi umeisha, maneno maneno yale tena hayapo. Kwa hiyo tunasema kwamba big up sana, ni jambo kubwa ambalo umelifanya. Unasema kwamba Shilole akaja kusema kwamba nakupenda pia, Esha Buheti akasema kwamba nakupenda mo. Akasema kwamba kiukweli sijapenda nyie kupatana tena sasa hivi. Muda mfupi tu hivi mnarudiana tena ushikaji wenu, sijapenda hata kidogo. Kwa hiyo ni wale watu ambao wanapenda ugomvi uendelee, wanataka mabifu yaendelee, mabifu ya wasanii, ni kitu ambacho sio poa kiukweli, haipendezi hata kidogo. Huyu anasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu umepatana. Huyu anaitwa Didas Foundation akasema kwamba pongezi na shukrani nyingi zije kwako dada. Wanasema kwamba ila kwa kweli nimependa sana ushikaji wenu kurudiana tena. Wanasema kwamba tunasubiri kolabo ya upishi tule sasa. Wanasema kwamba sasa huyo Kibamia alikuwa anaingilia ugomvi wa madada, haoni aibu? Wanasema kwamba wewe umemsamehe ila Shishi Team Kiba hapana, cause kaongea shiti sana. Hatuwezi kumsamehe sisi Team Kiba kwa sababu kamharibu Alikiba wetu. Wanasema kwa hiyo King ndio anaonekana kuingilia ugomvi wa wanawake, sio? Unasema kwamba bismillah mashallah, huo ndio ubinadamu, huo ndio Uislamu na nafsi zenu zinakuwa na amani kabisa. Unasema kwamba njoo DM ni kuunge, okay? Unasema kwamba Snura nyimbo yake ataifanyia sasa jamani, au anarudi tena studio kurekodi upya, sasa hivi nyimbo itaitwa Wamepatana. Unasema kwamba tunaomba Shishi ajibu, lakini siwajua Snura naye aliweza kuingilia ugomvi kwa sababu Snura naye ana bifu na Shilole. Kuna kipindi fulani Shishi alikuwa Shilole alikuwa kama vile kwa si siku gani hivi ya kiserikali serikali, Shilole akawa ameongea pale akamsema sana nanili, akamsema Snura na Snura mpaka ajisikia vibaya, na watu akamwambia Shilole umekosea, kwa nini umseme mbele za watu hivyo, na kwa sio ushikaji. Sasa Snura naye ilibidi aingie studio kurekodi ngoma ya kumpondea Shilole kwa sababu ni mtu ambaye ana bifu naye pia. Sasa wanamwambia Shilole baada ya kupatana na Esha Buheti, kipi kinachofuata sasa hapa? Ile nyimbo ya Snura ataifuta itakuwaje? Wanasema pendeza sana wadada wapambanaji, lakini pia kama una mtoto anayesoma international, okay? Wanasema bora Mungu hekima na busara samehe tu na usafiri, bora Mungu hekima na busara samehe tu, una safari ndefu ya maisha. Kwa ni bora kumsamehe mtu, maisha mengine yakaendelea. Ndio hivyo ulichokifanya dada yangu, nakupenda sana. Wanasema kwamba mmemchafua Shishi wa watu, leo mnajifanya hamjui kesho yenu. Wapuzi nyie, acheni dharau. Kwamba mmemchafua lakini asili ndo mjifanya eti mnaijua kesho yenu. Wanasema safi sana dada Esha, wote hatujui kesho yetu, why tukae tunagombana bila sababu? Hii safari ni fupi sana ya maisha, kwa hiyo ni bora tukaishi kwa upendo na kupendana. Hongera sana Shilole pamoja na Esha Buheti kwa kuweza kupatana tena, kwa sababu Mungu aliwaandikia msiwe na bifu. Wanasema kwamba Alikiba njoo mbio, wamepatana huku wenzako. Wanasema kwamba busara na upole wako dada, ndio maana wengi tunakupenda sana Esha. Hongera sana dada. Wanasema kwamba huu ndio utu na hii mitandao ni ya kupita tu. Sasa kesho chai ya asubuhi na kunywa hapo hapo kwako na cha mchana na kula kwa Shishi. Nyie wote ni wapambanaji, nawapenda sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui na maoni gani, ndio comment yako, sio tena kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.